Tunaposema siku za mwisho zinakuja, hili ni kweli kweli. Kama wewe ni wa kusali, basi sali sana. Na tena itakuwa ni siku ya kutisha na kuogofya mara saba zaidi ya kile kiama kikuu. Viumbe wa ajabu wenye sura mbaya na tena zile za kutisha waliopewa jina la Gog na Magogi, au kwa jina jingine Juj na Majuji. Hii ni movie recap ya Global TV. Mimi ni Timmy the Creative. Leo nimekuletea kipande kidogo tu cha filamu inayohusiana na unabii wa Biblia na Qur'an kuhusu Gog na Magog ambao wanatajwa kama viumbe wa kutisha ile siku za mwisho, na watakuwa na mapambano makali kati ya nguvu za mema na mabaya. Sasa rafiki yangu, wewe hapo unajifahamu, imani yako hiyo hiyo ndiyo itakayosema vipi wewe ni mfuasi wa Majuj ama ni mfuasi wa Masihi. Kwenye Biblia Takatifu viumbe hawa wametajwa katika vitabu viwili ambavyo ni kitabu cha Ezekiel sura ya 38 na 39, lakini pia katika kitabu cha Ufunuo, nenda katazame sura ya 20 mstari wa 7 hadi ule wa 9. Huko utafahamu vizuri juu ya kisa hiki na nini maandiko yanasema juu ya Juj na Majuj. Na ukienda kwenye Quran tukufu kasome Al-Kahf sura ya 18 na Al-Anbiya sura ile ya 20. Kuna mambo mengi sana hapo yaliyofichika. Kwa tafsiri nyepesi ni kwamba katika Quran, Gog na Magog wanachukuliwa kama ni ishara ya uharibifu na maovu. Na hapa hakika unahitaji ulinzi na msaada wa Mungu katika nyakati za hatari. Sawa. Kurudi kwa Juj na Majuj inaweza kuwa ni mtihani wa waumini, kwa sababu wanapaswa kuwa wajasiri tena wenye imani na umoja katika kuelekea nyakati za giza, hofu na hatari. Filamu hii inaonyesha mambo mengi sana, kwani viumbe hawa unaambiwa kila watakapopita wataacha madhara makubwa, yaani kama wamepita eneo kama posta, basi hakuna ghorofa litakalosalia. Mambo ya kutisha haya. Anyway, viumbe hawa watafanya kazi zaidi ya nzige, zaidi ya mchwa, na tena ni viumbe wenye njaa kali unaambiwa. Haya ndugu yangu, mvua ikinyesha unaogopa tsunami, basi huo uoga utoe, ufunge mkanda kweli kweli, usije ukasema sijakwambia kuhusiana na viumbe hawa. Unafahamu kuwa kila kitu kinaweza kabisa kuwa ni kiashiria cha kurejea kwa Juj na Majuj. Mfano, mazingira ya ulimwengu wa kisiasa kukabiliwa na changamoto kubwa, mambo ya kijamii pamoja na mambo ya kiroho. Pengine unajiuliza ninamaanisha nini kukupa recap hii. Endelea kuifuatilia movie recap, na hii ni Global TV. Instagram na Facebook ni Global TV, Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.